Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamuinua katika maisha yetu, aliye sababu kuu ya kuishi kwetu. Na siku ya leo tunamuinua Bwana kwa neema yake kupatikana katika nyumba ya Baba. Una heri kwa sababu Bwana amekuandalia meza uweze kukula katika meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana amenena nasi asubuhi ya leo kwamba yeye ni mchungaji na akatufundisha jinsi ya kukua kondoo wazuri wanaoweza kutulia chini ya mchungaji ili wakapate kuelekezwa. Na ujumbe wa leo ni kuendeleza kile Bwana amesema asubuhi ya leo, that God is preparing a table before us. God is ready to set a table before us in the presence of our enemies. Kwamba Bwana ako tayari ama Bwana ashaiandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Bwana asifiwe. Tunamwabudu Mungu ambaye ako tayari, ashatuandalia meza mbele ya watesi wetu. Na ili Bwana aandae meza katika maisha yetu, kuna meza zile ambazo lazima ziweze kutolewa. Pengine kabla ya kumjua Mwenyezi Mungu tulikuwa tunakula katika meza fulani, Bwana, lakini leo Bwana aliyetuita, Biblia inasema katika 1 Peter 2:9 kwamba sisi ni watu wa ajabu, sisi ni uzao teule, sisi ni watu ambao tulikuwa katika giza na akatutoa katika giza katika nuru yake ya ajabu ili tukaweze kutangaza sifa zake. Bwana asifiwe. Tukaweze kutangaza sifa zake. Katika hiyo giza tulikuwa tunakula katika meza kadhaa, tulikuwa tunakula katika meza za giza, lakini una heri kwa sababu umetolewa katika giza ili kukuja katika nuru, ukaweze kukula katika nuru, ukaweze kufanana kama mwana wa mfalme wa nuru. Bwana asifiwe. God is setting a table before us and in the presence of our enemies. Bwana asifiwe. You will read with me in the book of Matthew, Matthew 21:12. And open again in the book of Mark 11:15 and 16. Itakuwa vyema kama tutapata Kiswahili. Mmoja atufungulie Mathayo 21:12 na mwingine atufungulie Marka 11:15. Yangu ya Kiingereza in Matthew 21 inasema hivi: Jesus entered the temple area and drove out all who were buying and selling there. He overturned the tables of money changers and the benches of those selling doves. Bwana asifiwe. Ya Kiswahili inasema nini?
Inasema hivi: Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu.
Rudia hiyo ya 16 inasema wala haku.
Hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu.
Bwana asifiwe. Yule ni Yesu. Tunamuona katika hizo two verses, Matthew na Mark. Shughuli ya Yesu anapoingia hekaluni. Yesu yeye anapoingia, shughuli zozote zile lazima zifanye nini? Zisimamishe, na biashara ya mbinguni iendelezwe. Biblia inasema kwamba alipoingia hekaluni, yeye alipoingia hekaluni alijua hekaluni Ni shughuli za Baba zinaendelea. Lakini yeye alipoingia hekaluni, badala ya meza ambayo Bwana ameiandaa watu kukula na kusherekea, biashara zimeingia. Na akasema kwamba hapa sitawaambia, kwa sababu kama ni kujua wanajua. Kuna vitu zingine ambazo hautakikani kuambiwa. Sasa hapa Yesu hakusema, ndugu wapendwa, imekuwaje? Mmeanza tena biashara katika nyumba. Badala ya hii meza kutumika hivi na hivi, mmezitumia kufanya hivi. Badala ya benches kukalia ili msongee meza. Lakini yeye alijua hawa watu wanajua, wanafahamu nyumba ya baba yangu. Ukisoma hiyo mstari wa kufuata anasema kwamba but my house, the house of my father is the house of prayer. Nyumba ya baba yangu ni ya maombi, si nyumba ya kuweka majambazi, si nyumba ya biashara zozote zile. Na akawafukuza. Alipoingia aliwafukuza, hakuwaombea wokovu, aliwafukuza akasema, nyinyi mnasumbua, kwa sababu kama ni kuingia kwa nyumba mngeingia na kuanza biashara za nyumba, lakini nyinyi mmeleta biashara za nje, mmekuja nazo nyumbani mwa Baba. Bwana asifiwe. Before God prepares a table for you, he has to overturn some tables in your life. Bwana asifiwe. Kabla ya Bwana kuandaa meza katika maisha yako, nimesema kwamba Bwana anatuandalia meza, na kabla Bwana atuandalie meza, kuna meza ambazo pengine unaendelea kushiriki. Hizo meza lazima zipenduliwe. He has to overturn all the tables in your life, the tables of the enemy. Akasema kwamba nyumba ya baba yangu si ya biashara. Na Biblia inasema kwamba aliwafukuza wote waliokuwa wananunua na kuuza, wote waliokuwa wanafanya biashara yao, wengine wanabadilishana pesa. Na akasema kwamba hapa biashara ya ulimwengu lazima isimame na biashara ya mbingu ikachukue mkondo wake. Bwana asifiwe. He overturned their tables. He overturned their tables. He overturned the tables of money exchangers or money changers. Akabadilisha meza zao na akawaambia kwamba sasa hapa mnaondoka. Bwana asifiwe. Nyumba ya Baba ni ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Biashara ya Baba ni ya kumuinua yeye. Yesu akasema kwamba the kingdom of God is not just a matter of drinking and eating, but it is all about righteousness. Kwamba ufalme wa Baba si just kukunywa na kukula, si kusema tu haleluya Bwana asifiwe, si kukuja tu na kukaa kiungwana. Zaidi ya hiyo anasema kwamba ni utakatifu. It is all about righteousness. Hii meza ambayo anatuandalia meza iliyo takatifu. Na sasa ili tufikie hii meza ambayo ametuandalia, lazima meza zingine ziondolewe, lazima mambo fulani yarekebishwe, lazima meza kama ni ya vitina zipenduliwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha yako, hizo meza ambazo shetani amekufanya unakula. Kuna wengine watu tunaota umekula tu sana, unaamuka umekula tu sana, na ukiamuka unaanza tena kutafuta chakula, na usiku umekula tu sana. Olinaharoranga na hali ya chinyama. Nimekuwa nikiota nimekula tu nyama. Mwingine anasema nimekula tu kuku mzima, lakini akiamuka anaanza tena kupika miaka, anataka kukula. Kuna meza ambazo shetani ametuandalia. Kuna wengine ametuandalia meza katika ndoto. Kuna wengine ametuandalia meza tu, watu tunaingia, unaingia tu mahali, badala wewe ndugu mzuri, dada mzuri, uweze kueleza watu neno la Mungu, na unaanza tu vitina. Unaingia tu kwa meza ya vitina. Unaenda kwa meza ya vitina. Hizo ndizo meza tunatangazia Bwana kwamba ameshuka kuzipindua na ili aweze kuweka meza yake. Bwana asifiwe. Wengine tunaweza ingia tu na tukaingia tu katika meza za vileo na tunamjua tu Mungu. Tunaweza ingia tu meza za usherati na tunamjua tu Mungu. Vijana wetu, akina mama, akina wazee hapa, tunamjua tu Mungu na tunaweza ingia tu kwa meza zozote zile. Juzi tulikuwa na meza za basi. Kuna wale ambao walishiriki hizo meza. Kuna wale ambao walikimbia. Kuna wale ambao pengine hata walijificha basi hajamuona na hakuangalia yule Yesu aliyeniandalia meza ya juu, ameniona ama hajaniona. Watu tulijificha tukaenda. Tulijificha tukafanya mambo. Lakini saa hizi hapa tuko tu sawa. Jumapili iliyopita Biblia ikasema kwamba nani anayeweza kujua moyo wa mwanadamu? Bwana asifiwe.
Ni yule tu anayetuandalia meza ndiye anayejua. Bwana asifiwe. Ni Mungu tu anayejua tumenawa vizuri ama hatujanawa vizuri. Bishop anasema kwamba ukinawa vizuri utakula na wafalme. Yaani ukinawa vizuri, ukitembea katika haki, Bwana atakuwezesha ama atakuruhusu ukule katika meza yake. Biblia inasema kwamba Yesu alipoingia hekalu alihakikisha hakuna meza ambayo imebaki. Biblia inasema katika I like this in Matthew 11:16 anasema kwamba and could not allow anyone carry merchandise through the temple yake katika maisha yake. Na Daudi akasema aliwaona wakikaa wakipanga mambo yao, na akaomba akasema, Mungu, hata kama wanaandaa meza yao, meza ya kupanga kuanguka kwangu, kuna wale ambao wanaweza kaa tu, wanakaa around the table, alafu wanapanga mikakati yao, wanapanga, wanaona huyu fulani tutamwangusha aje. Shetani amepanga na mashetani wake, na anapanga kwamba hili kanisa tutaliangusha aje. Bwana asifiwe. Na Daudi akaona vile wamepanga, vile wanakula, vile wanasherekea, vile wanafanya cheers, wanajipatia cheers, wanajipatia nguvu, wanajipatia matumaini, vile wanapanga kuangusha na kuangamiza wale wa Mungu. Na Daudi akasema kwamba wanapokaa katika meza yao kupanga kuanguka kwangu, kupanga mahangaiko yangu, Bwana ninakuomba wacha hiyo meza ikuwe mtego kwao. Bwana asifiwe. Wacha hiyo meza ikuwe mtego kwao. Shetani anapojipanga kuja kwamba anakuangusha, anapokaa na mademons zake, wachawi wanapokaa, wanapotumika na shetani, tunaomba kwamba hiyo meza ambayo wamekaa kupanga, wacha ikuwe mtego kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho wanapanga na kiwarudie wenyewe. Biblia inasema kwamba sisi tumebarikiwa, ni uzao wa Abrahamu. Yeyote atakayetubariki anabarikiwa, na iwapo yeyote atasimama kinyume na baraka za Mwenyezi Mungu anene laana, Biblia inasema kwamba ashalaaniwa. Kabla aseme laana, kabla laana ikuje ndani ya moyo wake aseme sasa nataka kulaani huyu, Biblia inasema kwamba huyo mtu ashalaaniwa. Ni sisi tu tunalaaniwa kwa sababu hatutembei katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi tu uchawi unaweza kukupata, mtego wa shetani unaweza kukupata. Biblia inasema kwamba na mitego yao ikawatege wenyewe, na mashimo yao ikawanaza wenyewe, wenyewe waingie katika mashimo yao. Lakini kinyume, ninaona kwamba Mkristo wanapochimba mashimo, wewe Mkristo unaanguka. Kwa sababu gani? Haujatembea katika njia ya Mwenyezi Mungu, njia aliyo Kristo mwenyewe. Biblia inasema kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Tunapotembea katika njia ya Kristo, mitego gani itategwa katika Yesu? Halo? Kuna mtego ambao utategwa katika Yesu na aliye njia yetu. Yeye ni barabara ya uzima, tunatembea katika barabara ya Yesu. Kuna uchawi ambao unaweza kutupata. Kuna hali yoyote ambayo ya dunia ambayo walimwengu wanalia, pia sisi tunaweza lia, na tuko katika Kristo Yesu. Ni sisi huondoka katika njia na tunaingia katika njia ya mitego. Ndio maana mitego yao inatutega, ndio maana mashimo yao wanapochimba sisi tunaanguka. Na Daudi hapa anasema kwamba wacha mitego yao iwapate wenyewe, mashimo yao waanguke ndani, na meza wanapoiandaa kukula, kusherekea kuanguka kwangu, wanapopanga kuona kwamba siwezi kufaulu, Mungu wacha ikue mtego kwao. Chochote kile ambacho wanawaza kikue kwao. The Bible talks of Proverbs that as man thinketh, so he is. Unapofikiria maovu kwa mwingine, hivyo ndivyo inakuwa kwako. Hiyo ndiyo meza umeandaa. Umeandaa meza ya uovu, unafikiria uovu, watu fulani waweze kuangamia, jamii fulani nione kwamba hiyo ndoa imeangamia. Hiyo meza inakuwa mtego kwako. Unapopangia mwingine mabaya, hivyo ndivyo inakuwa. Sasa hapa Mungu anatukumbusha, anatuibia mtihani, anatuibia siri, tukuwe watu wa kumpangia wengine mazuri, kwa sababu nikikupangia mazuri itakuwa mazuri. Niliambia Shuleni walimu wenzangu nikasema, heri uniambie nimekula pesa ya harusi, lakini nisikule pesa ya matanga, kwa sababu nikikula pesa ya matanga watu watakuwa wananiombea pia, yeye wake atakufa alafu watakula tu. Heri nikule ya harusi alafu uniombee, wake pia atafanya harusi na watakula pesa zake. Sasa unaona hiyo ombi ni nzuri. Heri yeye pia atafanya tu harusi, lakini ya matanga wanaposema pia yeye atakufa tu, wake pia atakufa tu na watakula. Ani hiyo meza yenye umeandaa, Bwana asifiwe. Andaa meza nzuri, andaa meza nzuri, ili mtu anaposema kwamba wacha ikuwe mtego, inakuwa tu mema. Anapotarajia kwamba yanakuwa mabaya, ndio yanakuwa mazuri zaidi. Kwa sababu gani? Kwa meza yako kuna tu mazuri, hakuna mtego unaopatikana kwa meza yako. Daudi anaposema meza yao ikuwe mitego, kumaanisha meza yao imejaa mitego. Bwana asifiwe. Meza yetu kukuwe na upendo, meza yetu ikuwe na sifa kwa Mwenyezi Mungu, meza zetu tukuwe na maombi. Sasa wanapotuwazia kwamba inakuwa mtego, wanaona kinyume chake tunainuliwa, wanashangaa hawa watu wana siri gani? Kwa sababu tumejua siri ya meza, menu katika meza yetu, ingredients ambazo tumeziandaa, tumeweka rojorojo katika meza. Tuko wapishi wazuri hapa, si ndio? Tunaweza andaa mambo mazuri za mwili kujenga, yaani unapoangalia hivi macho yanavutiwa na tumbo pia inajiseti. Hivyo ndivyo Bwana pia anataka tuandae meza zetu za kiroho, ili adui anaposema pengine kuna uovu katika meza zetu, hakuna uovu, kwa sababu tumeandaa tu mazuri. Bwana asifiwe. Matthew 15:27, alafu Mark 7:28. Mathayo 15:27, alafu Marka 7:28.
Mathayo 15:27 anasema hivi: Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula matapiko yaangukayo mezani pa mabwana zao.
Rudia pastor.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula matapiko yaangukayo mezani pa bwana zao.
Amen. Marka 7:28 inasema nini?
7:28 anasema hivi: naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mumo walio chini ya meza hula makombo ya watoto.
Amen. Yangu ya Kiingereza inasema, "Yes Lord, she said, but even dogs eat the crumbs that fall from their master's table." The same to Mark. Bwana asifiwe. Lakini ukiona Kiswahili Matthew 27 inasema kwamba hata mbwa wanakula matapiko ya meza, yale yanayotoka kwa meza. Huyu ni mwanamke Mkanaani anaendea Yesu, mtoto wake ni mgonjwa, na anasema, Yesu, mtoto wangu amepakawa, upate kunisaidia, upate kuniponya, upate kumponya. Na Yesu akasema kwamba siwezi kuchukua chakula cha watoto nipatie mbwa. Bwana asifiwe. Siwezi kupatia mbwa chakula cha watoto. Watoto ni wale Israeli, ni wale wanaomjua Yesu.
Yesu anakudhamini sana, amekuandalia meza na anaambia wengine, anasema kwamba itakuwaje nichukue chakula cha watoto wangu? Itakuwaje nichukue chakula cha mwana Grace Connection na nipatie mlevi? Na huyu mama anasema hata mbwa huwa anakula mabaki yenye inaanguka. Mbwa unapokula, kuna wale ambao hatuwafungi, wanakaa chini ya meza, wakiona tu meza wanakimbia, wanaificha hapo chini. Wanajua hata kama wewe careful kiasi gani, kuna kile ambacho kitafanya nini, kitaanguka na ataweza kufanya nini, ataweza kufaidika nacho. Na anasema hata wao pia wanapata kile ambacho kinatoka kwa meza na wanakula. Na Yesu akasema imani ni ya ajabu. Bwana asifiwe. Wewe ni mtoto wa mfalme. Baba amekuandalia nini? Meza. Baba amekuandalia meza. Lakini sisi wengi wetu tumejishusha kuwa mbwa, tunaingia chini ya meza. Badala ya kukaa kwa meza, tunajishusha, unakaa chini ya meza. Badala ya kukula vinono ambavyo Baba amekuandalia, wewe unajishusha, unaanza kula matapiko. Biblia inasema kwamba mtu ani yule ambaye anamjua Mungu, na ukirudi kufanya dhambi, kumaanisha hiyo dhambi vile ulivyotubu ni kama unatapika, ni kama unaenda choo. Ni wakati unarudi kuitenda dhambi, ni sawasawa na mtu aliyetapika na akarudi kukula matapiko yake. Na huyu mwanamke anasema hata Mungu anakula matapiko ya meza, wanakula yale ambayo yalikuwa yamebaki yanaanguka kutoka kwa meza. Bwana asifiwe. Sitaki ukue huyo mwanamke kwa sababu hakukuwa anamjua Mungu. Wewe ambaye Yesu anasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikapatia Mungu, lakini wewe unajidunisha kiasi kwamba unaacha kichakula unarudi kukula na mbwa. Sasa wewe mwenyewe unakuwa chini ya meza, unaanza kukula kile ambacho kinaanguka. Tunarudi katika dhambi. Mungu anapotuangalia tunarudi tumejidunisha. Unaacha kiti chako. Mwingine anapokupatia kiti alafu unasema mimi sifai hapa, sifai, nataka tu nikae huku. Unaona kama hiki ani bwana sio sisi sio kuonekana. Ani mtu anapokupatia chakula unaona kwamba hii chakula ni wamekiharibu tu, haufai kukula hicho chakula. Unajidunisha. Unapotembea huko nje, unaposema Pastor Bwana asifiwe, unaona hiyo title wameiharibu tu. Yaani ndani mwako kile ambacho unatenda na yale ambayo unapitia, unaona kwamba yani wangejua tu yale yenye napitia, Hawangenipatia heshima kama hii. Yaani maisha yamekukonga kiasi kwamba unapoambiwa kitu fulani unaona yani wangejua vile ninavyopitia katika hii ndoa, wangejua vile wazazi wangu wanahurumisha. Yaani unaona hiyo nafasi haufai, lakini Bwana amekuinua, amekuweka katika kile kiwango kwamba wewe ni mtoto wa mfalme. Naomba kwamba Bwana atufungue macho. Bwana asifiwe. Bwana atufungue macho, ujue kwamba baba yangu ni mfalme na mimi ni mtoto wa mfalme. Unafanya ya kifalme, unatembea kifalme, unakula kifalme, unaongea kifalme, unavaa kifalme, kila kitu ni kifalme. You reflect your home, si kufanana na jirani. Bwana asifiwe. Kasema kwamba hata mbwa, na ninaomba kwamba tusijidunishe. Bali wele anyala kangali kangali kakhurera emesa ebweni wefwe musichimbi sino. Anaweza. Mungu kweli anaweza kutupatia maji. They doubted God. Bwana asifiwe. Hawakukuwa na imani katika Mungu. Hawa jamaa licha ya Mungu alikuwa amepasua bahari ya Shamu, wakaona kwamba Mungu ametutengenezea njia pasipo njia, na maadui zao walioingia katika njia yao wakaangamia, wakatembea, mavazi yao haikuisha. Biblia inasema kwamba mavazi yao haikuisha, viatu vyao havikuisha, lakini waliona kwamba kweli hii hali Mungu anaweza. Sister mwingine akatoa ushuhuda akasema kwamba ndugu mmoja akasema hata kama Partners wako huwa wanaomba, hii sioni kama Mungu wako ataweza. Hii akasema kwamba Mungu huwa anakusikia, lakini mara hii sioni kama atakusikia. Kuna watu wakiona hali fulani, ukiona hali fulani unasema hii Mungu ataweza kweli? Katika hii njaa, siku ya leo nimeamuka sioni chochote, sina dalili, kweli leo nitakula? Kweli leo nitasoma? Katika haya magonjwa kweli nitapona? Mwingine amegonjeka mpaka anajiuliza, anajihurumia, anaanza kujiimbia luele luele, yaani mwenyewe anajihurumia, anaona yake yameisha. That's what was the state of the Israelites. Wakasema kwamba Mungu anaweza kweli, Mungu anaweza kweli kutuandalia. Waliona hali wao, hawakuona Mungu anayeweza. Bwana asifiwe. Wao hawakuona Mungu anayeweza. Juzi nilikuwa nikiongea na wasichana wangu nikasema, there is a time I was like failing. There was a time I felt like drowning. The time I removed my eyes from Jesus and I began to complain. I began to see the state that was around me. That is the time I began like failing. Huo ndio wakati niliona nimeisha. Huo wakati niliona nina ani siwezi tena. Wakati nilitoa macho yangu kwa Yesu, nikakosa kumsifu, nikakosa kumuomba, nikaanza kucomplain kwa kila mtu, namwambia hii hali, hii hali, hii hali. I saw failing. I saw myself failing. Lakini huyu Mungu wa rehema alinihurumia. Then he came and uplifted me. Here I am, I'm glorifying him. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliona kwamba ninaisha, alisimama na kuniinua. Sasa saa hizi macho yangu kwa Bwana, macho yangu kwa Bwana. Paul anasema kwamba let us fix our gaze on Christ. Usiangalie hali vile Peter anaangalia maji. Macho yake ilikuwa kwa Yesu, akatembea. Lakini alipotoa macho yake kwa Yesu akaanza kufanya nini? Kuzama. Watu tunaona hali na tunalinganisha hali na Mungu na tunaona hii hali ni kubwa kuliko Mungu, Mungu haiwezi. Vile wana wa Israeli walipokuwa wanaona Goliath, wanaona Goliath jitu kubwa. Wakiona Goliath macho yao wanatoa kwa Mungu, wanasema huyu Goliath sisi tumeshindwa, na wanakimbia wanaenda. Na Daudi aliyekuja kwa sababu macho yake amemwelekeza Mungu, akasema huyu si kitu, huyu si kitu. Hiyo hali ambayo umo, God is set to lay a table. God is set to spread a table. Bible inasema, can God spread a table for us in the wilderness? Yaani wakaona hii, yani nakanata kule table hula, lakini bali ku spread. Yaani katika upana wakaona hii hali ni kubwa sana. Bali kwela nyamo atasemese mundu kunayechura. Can he really do it? Hawakuona Mungu kama Mungu anaweza. Bwana akasema wataona. Bwana Yesu asifiwe. The time we doubt God, Mungu anatenda na tunaweza kufikia katika hayo mambo katika uchungu. Kuna huyu mfanyakazi ambaye Elisha akamwambia kwamba kesho tutakuwa na chakula. Ni akasema, Samaria kumekuwa na njaa. Mungu gani atatoa chakula? Hawezi kuwalisha watu kama hawa wote. Watu wenye wamekaa njaa kwa miaka 3.5 pengine. Watakula chakula cha kigani? He doubted God. Can God really spread a table for us katika hii njaa? Kuna watu wamesema Mungu kweli anaweza nitoa katika hii hali ya Jangwa, wakasema hakika Mungu anaweza andaa meza, na Bwana akasema nitaiandaa, nitaiandaa. Akaachilia mana, wanakula wakiulizana ni nini, what is it? Yaani hawasemi what is it na wanatoroka, lakini wanakula what is it, what is it, what is it? They're asking what is it, ni nini hiki, lakini wanaendelea kukula. Bwana asifiwe. That's what our God can do. Kila ambacho Bwana anafanya is God of surprise. Bwana atakushangaza. Kuna huyu mtu huwa anaimba kwamba atanishangaza Bwana. Aliwashangaza Israeli katika jangwa walipoona kwamba haiwezekani. Ninaomba kwamba asubuhi ya leo, may God surprise you. In the state you are in, may God surprise you. May the blessings of the Lord overtake you by the surprise. Wacha Bwana akushangaze. Useme na inayo imetoka wapi? Nilifikiria yangu imeisha. Hata majirani wanaposema yake imewezekanaje? Tulijua yake imeisha. Imekuwaje? May God surprise you. May the Lord who surprised Israel surprise you. May the Lord who surprised Israel meet you at the point of your need. Meet you. He's the Lord we serve. Yeye ndiye Mungu tunamwabudu. Na wakaangalia wakajiuliza, kweli Bwana anaweza tuandalia meza? Bwana ametuandalia meza. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, ananiandalia meza mbele ya watesi wangu. Yeye Bwana anani anoint, ananipaka mafuta mpaka kichwa changu, kikombe changu kinafurika. Yeye Mungu anapoachilia, kama ni upendo katika ndoa anaachilia katika tele, kama ni fedha katika maisha yetu anaachilia. He's God of abundance. That's what we say, he does exceedingly abundantly above all much we can think or ask. Mungu anapoachilia baraka zake, kama ni uponyaji anapoachilia, unakuwa katika utele. Na tunaomba kwamba wacha vikombe vyetu ambavyo watu waliona kwamba havina kitu, wacha vikombe vyetu vikaweze kufurika, na wale walio karibu nasi pia waweze kuonja, wakaweze kuona wema wa Bwana. Mungu akitenda wataona. Mungu akitenda ulimwengu mzima utaona. Waliona mama aliyekuwa amejikunja, waliona baba aliyekuwa amekosa tumaini, lakini saa hizi naokenda ani babonesa kama ni kitu kimetendeka ndani mwako. Huyo ni Mungu wetu tunayemwabudu. Na Zaburi ya Proverbs anasema nini? Wisdom has prepared, it has set a table and it is inviting the simple. Hekima imeandaa meza yake na inaita wale ambao wamedharauliwa, wale ambao wanaona kwamba siwezi. Huyo ni Mungu anatuandaa, ametuandalia meza na anatuita. Bwana asifiwe. Tukaweze kukunywa, tukaweze kukula katika meza ya Baba. Ni meza ya kila kitu, ni meza ya kila kitu, ni meza ya uponyaji, ni meza ya kila aina ya kitu. That's why when he told Moses, go and tell my people Israel, I am their God. Wakasema watakaponiuliza nitasema nini? Moses, God told Moses, tell them that I am. I am has sent you. I am, mimi ndimi niko. Ani balisoli mara ni olio. Bwana asifiwe. Kwamba mimi ni mimi. Katika kukosa chakula ni mimi. Katika kukosa mavazi ni mimi. Katika kukosa chochote ni mimi. Katika hiyo meza Bwana ametuandalia. Na kwa sababu umejielewa wewe ni mtoto wa mfalme, unatakikana ukule kwa hiyo meza. That table has full package. Pastor Leonard anasema it has full package. Iko na kila kitu. Na nilikuwa nikiambia my sister juzi, nikasema kwamba Mungu si kama mganga atakwambia kwamba hii siwezi, hii pelekea mwingine. Mganga atakwambia atakurefer kwa mwingine. Eti wacha nikupele, kuna mganga wangu mwingine, yeye pia ana mganga wake mwingine, pengine Uganda mahali fulani. But when you come to God, yeye anakushughulikia yote. God will not refer you to come next time. Yeye anaposhuka yako inakamilika kwa wakati wake. Anaposhuka, ashuke leo, ashuke kesho, ashuke mwaka ujao, ameshuka na anakutenda yako imeisha. It's not God to refer you. Atakupeleka referral Eldoret. Eti come next time, come for check up. No, yeye anaposhuka ametenda. Na hiyo ndio meza Bwana Angalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Then lastly, God is asking if there is one in Grace Connection. Kuna yeyote ambaye anasema, "Baba, niko hapa, nataka kukula katika meza yako"? Kuna yeyote ambaye anasema, "Nimechoka kukula chini ya meza kama mbwa. I want to dine from your table"? Our Father is ready. Our Father is ready. Our Father is ready to restore all that is ours. Our Father is ready. He has prepared a table before us in the presence of our enemy. Wacha Bwana ainuliwe. Wacha tupate wimbo wa